Baba. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwenye uwezo kama wewe Baba. Oh, ribashaka la baba, shiri bala la bashiri la basaya. Oh, ribashekere bala la bashaka la baba, shiri bala la basaya. Oh, wa miujiza kama wewe Baba. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwenye faraja kama wewe Baba. Oh, there is none beside you, King of Glory. Mwingine kama wewe Bwana. Oh, wa kuinuliwa kama wewe Baba. Oh, ibashara baba, shiri bala baba, shakara baba. Kama wewe Bwana. Mwenye nguvu kama wewe Baba. Oh, mashara baba, shiri bala baba, saya baba. Ibashakara baba, shiri bala baba, shiri baba. Ah, mwenye nguvu kama wewe Yahweh. Oh, ibashara baba, shiri bala baba, shakara baba. Kama wewe Bwana. Ah, mwenye nguvu kama wewe Baba. Hakuna mwingine kama wewe Bwana wa majeshi, mfalme wa ajabu, utendaye mambo ya ajabu katikati yetu Bwana. Oh, shiri baba baba. Nasema ni nani kama wewe Baba? Hakuna mwingine, ni wewe Jehova, tegemeo letu, msaada wetu, kama wewe Bwana. Mwenye huruma kama wewe Baba. Oh, mashara baba, shiri baba baba, shakara baba. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, riba shiri baba baba, shiri baba baba. Kwani ni nani kama wewe Baba? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Mwingine kama wewe Bwana. Tegemeo kama wewe Bwana. Oh, tegemeo letu Bwana. Oh, mashere bala bashara babo, shere bala basaya babo. Oh, mashekere bala basaya. Oh, msaada wetu kama wewe Baba. Oh, mashere bala bashara babo. Unastahili Bwana. Wewe mashekere bala bashara. Mwenye huruma kama wewe Baba. Oh, ribashara baba, shere bala baba, shekere baba. Kama wewe Bwana. Msaada wetu kama wewe Baba. Tegemeo letu, msaada wetu Bwana. Mwingine kama wewe Bwana. Oh, ni nani kama wewe Baba? Oh, ribashara babo, shere bala bazaya. Oh, ribashekere bala baba, shekere baba, shere bala bazaya. Oh, mashakara babo, shere bala baba, shekere baba, shere baba.
Salabalusia labababusi kipikapata Mario Hosambintia Malagada.
Reba babo, shekere bala baba, shekere baba.
We give glory to your name, Lord.
Reba kata kala babo, shekere bala bazaya.
We magnify your holy name, you who reigns forever.
Oh, reba babo, shekere bala baba, shekere.
You are faithful. You are God Almighty.
Oh, riba shekere bala baba, shekere baba.
Sika pandida nayasita pahula budia bisa kapa yahuka pundia mada.
Oh, wamenyesha Bwana, wamenyesha Bwana. Ni nani kama wewe Jehova Masia Yehova?
Thank you, Lord. This day, Jehovah God, shall be great.
Nani kama wewe Jehova
This day we shall see the mighty way.
Baba wetu, msaada wetu Bwana.
This day breakthrough comes our way.
Oh,
Esa pahala badusama.
Yakuhusa kabia bisitibini zakula bobia masanta la kuhusa pibia bagada. We glorify your holy name, Lord. We magnify your holy name, my God. Na yasula babibia bagada yakusaka pakata yagamantinini. I thank you for who you are. I thank you for who you are. You will does what no man can do. We bless your holy name. Magnify your holy name. Isatila dozagaba aukupopia benete na kulabadadia dazaka ya libidia bazanta hilalizitibidia bakulabadusia kalabadidiaba ya usokupuhusa bidia bazanta ya ulapitimini. Have your way, oh God. Have your way in us, oh God. Have your way, mighty God. Order the steps of our steps, oh Lord. Order whatever. He shall we desire your leading, oh God. In the mighty name of Jesus, none of the predicament of anyone shall stand. Every snare is broken. In the name of Jesus, we shall see you do great this day. I declare, Lord, the next week shall be great as well. In the mighty name of Jesus, I pray for every last one this house not to be done by the enemy. We pray, Lord God, strength upon strength. In the mighty name of Jesus Christ, this season, we desire more of you. We desire more of you. We desire more of you. I declare this day shall be great. We shall profit. In the mighty name of Jesus, we worship you, King of Glory. I worship you, mighty God. Our trust is in you. Our trust is in you. Our trust is in you. Oh, my young. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, mighty God. Thank you, King of Glory. Oh, be magnified. I pray, Lord God, none of us will be down. We shall profit this day. In the mighty name of Jesus. Every predicament of the enemy, every scheme of the enemy, we are now in the name of Jesus. We wrestle principality powers, rulers of darkness, we shall weakness. We wrestle in the name of Jesus. We stand our ground, we take our position of dominion. Whatever and wherever we be, I pray in the name of Jesus, the Lord God Almighty, only your perfect will shall stand. Every agenda of the enemy stands frustrated. I worship you and I give you honor. I pray I share your word. Revelation anointing and come with the power to transform lives, to change many, to lead us, oh God. I worship you for this time. Bless each one of us. I pray our sight shall be great, even Lord, for Kesha tomorrow. Even on Sundays we shall see you great move. Lord, lose men from all over. Draw them to your mountain according to your word, and let them see from you. I worship you. I give you glory. Holy Spirit of God, take preeminence. I worship you, mighty God. I love you, King of glory. Be lifted forever. In Jesus' mighty name, somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele ya furaha kwa jina la Yesu. Amen, amen. And God is able, want to go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri tena. I want us to honor the grace of God upon our parents. Baba wetu endelea mama, tafadhali tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Amen. Bwana wahifadhi na wape neema. Inua mikono yako dakika moja. Papa ako Kenol, huko Thika huko karibu na Murang'a. Inua mikono yako dakika moja useme jambo kwamba nguvu za Bwana zionekane kwa njia ya ukuu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wazazi wetu, baba na mama, naombea baraka zako. Hata akiwa hiyo maeneo ya Kenol, Thika, naomba kwamba maeneo yote yakafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Kwamba mkutano kalete matunda makubwa. Acha maeneo Bwana ambayo unazunguka yale maeneo wakainuliwe na Bwana. Naomba Mwea, Embu zikafunguke. Naombea Thika, Murang'a Bwana, uwezo wako mkuu ukaonekane kwa jina la Yesu Kristo. Na kubariki na kuhimidi wewe ketie juu sana, hata maeneo yote Bwana, acha mwangaza mkuu ukaonekane. Na kubariki na kutukuza na kupa sifa zote, maana tasikia Bwana matokeo mazuri Kwa jina la Yesu Kristo, watu wakapone, viwete wakatembee, walio mateka wawekwe huru Bwana. Acha hii neema isiwache vile, bali wakabarikiwe nawe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Amen. Asante, Bwana akubariki. Kile umefanya ni jambo kubwa. Naweza tukaketi, pigia kwaya makofi mazuri. Asante kwaya kwa kazi. Jesus, we thank you. Oh, Daniel chapter 6. The book of Daniel chapter 6. The book of Daniel chapter 6. Ukifika pale sema amen. It pleased Darius to set over the kingdom 120 princes, which should be over the whole kingdom, and over these three presidents, of whom Daniel was the first, that the princes might give account unto them, and the king should not have known them. This Daniel was preferred above the presidents and princes, because an excellent spirit was in him, and the king thought to set him over the whole realm. Verse 4, the president and the princes sought to find occasion or accuse occasion against Daniel concerning the kingdom, but they could not find none occasion nor fault. For as much as he was faithful, neither was there any error in or fault found in him. Then said these men, "We shall not find any occasion against Daniel, except to find against him concerning the law of his God." These presidents and the president and princes assembled together to the king and said thus unto him, "King Darius, live forever. All the presidents and the kingdom and of the kingdom and governors and the princes of the and the counselors and the captains have consulted together to establish a royal statute and to make a firm decree that whosoever shall ask petition of any other god, of any god or man, for 30 days, save thee, O king, shall be cast to the den of lion." Verse in Verse 10. When Daniel knew that the writing was signed, he went into the house, and his windows being open in his chambers towards Jerusalem, knelt down upon the knees three times a day and prayed and gave thanks before his God as he did formerly. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Tumekuwa tukiongea kuhusu jinsi ya kujua ama kujua jinsi ya kufanya, knowing what to do. Na nikasema kwa kila hatua tunapiga, mara nyingi watu hutembea, na kama mtu anatembea anafika mahali anasimama, kisha anafikiria na anachukua mwelekeo kama ataendelea ama atasimama mwanzo ama atabadilisha hatua. Na kwa hivyo hivyo ndivyo ningependa nikuambie, even our walk in our walk of faith, ni jambo nzuri kujua kila majira inahitaji ufanye nini, na kama utajua ndio itakusababisha uendelee na safari. Na kule kujua, hautajua ukitumia akili yako ambayo iko limited, utajua ukisaidiwa na Roho Mtakatifu. Mara nyingi, sikia hapa, angalia, mara nyingi tunafikanga kwa hali fulani na inakuwa kile ambacho tunatarajia na kile tunapokea inakaa kama kinyume ama inakaa kama kinaya. Lakini hata ukiona mambo yanakaa kama kinaya, mpendwa, nimekuja kukuambia kile unahitaji kujua ni jinsi ya kufanya, na ukifanye kwa ujasiri na kwa imani moja. Kama tuko pamoja, sema amen. Sababu ile consistency ama ile kuendelea kufanya jambo mpaka ilete matokeo huwa ni jambo moja ambayo inakuwa ni test, na wengi wanashindika, wanaangukia pale. Mara zingine unaweza omba ama unatarajia jambo, umesikia neno Lakini kile ambacho kinatokea kinakaa tofauti. Jua jinsi ya kufanya. Maandiko yanatuambia ilipendeza mfalme ambaye alikuwa anaitwa Dario, ambaye alikuwa na viongozi, maandiko inasema 120 satraps, governors, captains, wote 120. Lakini kwa wale 120 akatamani akuwe na watatu ambao watakuwa wanachukua the account ama wanasaidia that the kingdom may not suffer loss. Mfalme hataki ende hasara, na mtu yeyote ameenda mbali huwa anajaribu kueliminate loss. Hata wewe kwa maisha yako jaribu jambo yote inakaa kama inaleta hasara, unafunga. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia huyu mfalme alipofanya hivyo hakuchukua anyhow, aliangalia number one, faithful. Na kwa wale akaona watatu, mmoja wapo alikuwa Danieli, wawili hatujui majina yao, lakini huyu Daniel alikuwa ni captive, alikuwa ametoka, ni mtumwa, lakini kukaonekana ndani yake ana uwezo, kwa maana tunaambiwa number one, mambo mawili ambayo alimfanya apatikane, he was an excellent spirit was in him, alikuwa na roho ya ubora. Hiyo ni roho ambayo Bwana ni the spirit ambayo Mungu anawekezea watu. Na kwa hivyo number two tunaambiwa sababu ya hiyo, number one tunaanza kuonyesha the spirit of excellence was in him. Hakufanya jambo ikawa ni rafu, chochote akifanya ilitokea vizuri, na kwa hivyo ikaonekana huyu ndiye mtu ambaye tunahitaji, na mfalme akamchukua hata akuwe mkubwa wowote. Wale wengine hakuleta mambo ama misukosuko, lakini huyu ambaye ni wa Mungu, ikabidi watu wengine wote 120, 119 wakuwe na mkutano kinyume na mtu mmoja. Na maandiko yanasema wakatokea mbele za mfalme wakamwambia, mfalme ishi milele, na wanajua hawezi akaishi milele. Kwa hivyo akapay attention, sababu anasikia anangojea jambo zuri. Akaambiwa hawa watu wote 120 wamekusanyika pamoja na wakafanya uamuzi. Sikia, kwa hiyo mkutano huyu Daniel hakuwa. Kwa hivyo anaambiwa wengine wamekusanyika na wakakubaliana kwa siku 30 hakuna mtu ataabudu kitu kingine isipokuwa wewe, na akapewa aweke saini. Wajua mfalme akiambiwa hii kitu imepitishwa na mbunge yako yote, hata mara nyingi haulizi maswali, anapitisha sababu hiyo mbunge yote nini walijua ndio wapitishe. Na kwa hivyo akaweka saini. Lakini napenda verse 10. Kabla hatujafika verse 10, maandiko inasema hivi, walikuwa wametafuta jinsi ya kumuondosha ama kumwangusha Danieli, na wakawa hakuna jambo lolote wangemwekelea. He was blameless. Alikuwa na hiki kipengee ambao tunaona Mungu anasema kuhusu Noah kwamba Noah was blameless. Hiki kipengee ambayo anamwambia Ibrahim chapter 7 kwamba walk before me and be blameless. Na kwa hivyo huyu Danieli ako na hicho kwamba wakatafuta jinsi ya kumwekelea ikapotea, na kwa hivyo wakasema isipokuwa tumwekelea kwa Mungu wake. Why? Kwa nini ilipotea? Maandiko inasema as much as matters of the kingdom were pertained, he was found faithful. Number two, number one tumesema the spirit of excellence. Number two, he was faithful. Alionekana mwaminifu. Mpendwa, akikosa uaminifu mambo mengi yatatokea. Uaminifu what does it entail? Kwamba ninatarajiwa niwe mahali fulani unsupervised, I will be there. Natarajiwa nifanye jambo fulani unsupervised, I will do it mia kwa mia. That is all it has to do with faithfulness. Kwamba natarajiwa nifanye jambo fulani bila kukumbushwa, nitajitahidi, nitafika. Na wewe unaambiwa huyu Danieli alikuwa mwaminifu na kwa mambo yake, na sababu ya ule uaminifu wakasema huyu ni mwaminifu, hatutapata jambo. Kwa hivyo wakachukua ingine ambayo ni ya Mungu. Verse 10. Maandiko inasema alipojua kwamba andiko limetiwa saini kinyume na yeye, hapo ndio nilikuwa nataka, kwamba alipojua mambo hayajaenda vile natamani, kwamba nimekuwa nikiomba mara tatu kwa siku, na wakati ambao kitu inakuja kama promotion, the opposite comes, inataka kuovertake kile ambacho anatarajia ni promotion. Ni mtu ambaye ametafuta Bwana kwa bidii, lakini kile kinakuja Ni opposite. Kwamba muujiza ulikuwa unakaa kama unakaribia, lakini the opposite, the blocking force has come. Alipojua andiko imetiwa saini ambayo hawezi akafanya, he knew what to do. Na hapo ndio tuko. Wapendwa, ukipatana na mambo ambayo hukuzuia, what do you do? Unainua mikono unasema Bwana nimeisha. Ama utachukua hatua kama Hezekiah, useme hata kama ni Bwana amesema, I can petition my case to the same God. Ama utafanya kama Danieli, kwamba imesemwa but I can do something. Maandiko inasema alipojua kwamba asante. Alipojua kwamba andiko limetiwa sahihi kinyume na yeye, alijua mahali ambapo anaweza akapokea nguvu za kushinda. Sikia mpendwa, hizi mambo mawili nimalizie hapa. Maandiko inasema the weapon of our warfare are not carnal, they are mighty in God to the pulling down of stronghold. Haijalishi that stronghold, hiyo ngome ni ngome kiasi gani, haijalishi ni ngome iko na uwezo kiasi gani, kama unaweza ukatumia ile silaha Bwana amekupea inatosha. Ayayayaya. Huyu ni mfalme ako na backup ya cabinet yote na ametia saini ambayo haiwezi kabadilishwa. Amesimama kama ni mfalme na kama mfalme na mamlaka, kama malango ambayo hawezi akapenya, kama ni kwisha, lakini akajua the weapon of our warfare. Hata kabla ijaandikwa akajua kuna kitu ambacho najua, kuna kitu ambacho kinabadilisha mambo ambayo kwa hekima ya wanadamu iwezekani, kinaitwa maombi. Na akaenda akapiga magoti kama desturi yake mara tatu kwa siku, hakubadilisha. Nafikiri kile aliongezea ni intensity, kwamba God, you have to show yourself in this situation. Kama mpendwa, kuna mambo unapambana, intensify your prayer. Inua maombi kiasi ya juu zaidi. Wakati mwingine nikipatana na mambo huwa naangalia, nasema hii ni mimi nimeikubalia, nasema hii hata si ya kupigana, I ignore, na naanza kuinua level ya maombi. Nikuelezea yule ndege huwa anafukuza mwewe, mwewe anaangalia tai, anaanza kupaa viwango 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 viwango. Ndege anaendelea tu na mdomo, anafika kiwango huyu ndege hawezi akasurvive, anasuffocate, anakufa bila kupigana vita, bila unajua. Kuna mtu mmoja alinifurahisha, nilikuwa sokoni na walikuwa wanaongelea mwingine, akasema sasa wewe hata ningekupata unapigana na huyu fulani, mimi ningekupiga wewe, sababu hiyo si kiwango chako. Kuna vita zingine ukiziangalia, si hata Mungu atarajia upigane, anatarajia uinue kiwango tu. Kuna mambo mengine wapendwa wanaita vita. Si vita, ni Mungu anakuambia this is not your level, rise to a higher level. Kwa hivyo Danieli maandiko yanasema akapiga magoti na akaomba mara tatu kama desturi yake. Maombi yanakupea nguvu kusimama hata kila kitu wakati nasema huwezi ukasimama. Maombi, sikia mpendwa, watu ambao wanaweza wakapiga magoti mbele za Bwana, they will stand before any man. Lakini wale ambao hawezi wakaomba, they will kneel before men. Ni the choice you make, na ni rahisi kupiga magoti mbele za Bwana kuliko kupigia watu magoti. Na acha nikuonyeshe jambo. Alipoomba ushindi ulizalika pale. Nilikuwa naambia wapendwa in Acts chapter 20 verse 20, chapter 12 verse 12, kwamba hao wapendwa walijua yule ambaye amesimama kupiga kanisa ni mfalme. Mfalme si rais. Rais watu wanaweza wakaongea na akanyamaza. Mfalme huwajibiwi, hata hapaswi kusikia malalamishi yako. Kile ambacho anasikiaga kutoka kwa watu ni kuambiwa ishi milele, anapigiwa nyimbo, anafurahia. That's all. Hata kutokea mbele za mfalme na uso umekunjamana, hiyo inatosha for you to be sentenced death. Na kwa hivyo huyu ndiye mfalme ambaye tunaongea kuhusu Daniel chapter 6, ambaye amesema yeye ameviolate the laws, amekataa, na kile kimempea nguvu ni magoti na maombi. Hii Ndio mfalme tunaongelea in Acts chapter 12, ambaye alikuwa anaitwa Herode, ambaye amesimama kinyume na kanisa, ambaye anaweza sema wote kanisa waishi, lakini maandiko yanasema kanisa iliomba bila kukoma. Wakati kanisa imeona iko kwa threat, what weapon can we use? Prayer. Na maandiko yanasema sababu waliomba bila with honesty, waliomba kwa bidii. Maombi nasema maombi ya mwenye haki ya bidii akiomba Yakobo inafaa sana. Ikasababisha malaika atoke mbinguni amtoe Petro gerezani, na akitoka hapo hakurudi mbinguni, akamfuata yule Herode mahali alikuwa. He killed him. Why? Mambo ambayo yanasimama kana kwamba hawezi akaenda. Sikia mpendwa, ni wewe umeyaruhusu mengine kwako. You can destroy, you can finish everything kupitia kwa maombi. Hiyo ambayo inakaa ni nguvu ambayo haiwezi, imesimama miaka na miaka, imekuja kuambia haya majira yapeleke mbele za Bwana maombi, na maombi ambayo unaamini Mungu ambaye alishindania Danieli kinyume na mfalme, Mungu ambaye alisikia maombi ya kanisa mfalme akiwa ameinuka, atakuondolea na atakufanyia kweli. Lakini Mungu ambaye alisikia Isaiah, no, sorry, Hezekiah, wakati Isaiah amemwambia put your house in order, Hezekiah pia akajua jinsi ya kufanya. Na kushawishi mpendwa, anza kuongezea maombi yako, anza ku make your prayer altar very active. Kama inawezekana ongezea hata mfungo. Kama itoshi bado, sow a seed. Kama bado itoshi, make a vow. Kwa vyovyote vile uondoke level moja uende ingine. Sema amen. Kila mmoja ambaye uko kwa hii nyumba na unasikia sahihi, ni hatia kubwa. Wewe tufike tumalize mwezi wa sita first half, na uwezi ukasema Mungu amenitendea ABCD. Kwa hivyo kwa huu mwezi mmoja ambao Bwana amesema haya majira inatosha. That days are more than enough. Hao wapendwa walikuwa wanataka tu just 30 days na watakuwa wamemaliza Danieli kabisa. Lakini in that 30 days, badala ya kuisha kwake kukawa kuinuliwa kwa ajabu kwake. Na mimi natangaza sawasawa neno la kinabii kwamba hata umwe kabla hatujafika 30 June, mambo yako Bwana atainua ghafla. Nasema utaengage prayer, utaongezea, utafuata mkono na Bwana atakuinua zaidi juu ya mataifa yote. Requirements number 1, knowing what to do. Na ni rahisi, inaanzanga kwa maombi. As you pray, light sparks ama kuna kutokea mwangaza. Number 2, faithfulness in serving God. Maandiko inasema alionekana kwa mwaminifu. Uaminifu nimesema, unajua ni masaa ya ibada, na nyinyi most of us, wengi hapa, all of us we are faithful. What you need to skip that fire. Ni kesha itajileta bila kusukumwa. Ni morning glory. Sasa nimalizie hapa. Niliambia wapendwa hapa jana, it takes maturity for you to know what to do na you do it bila kulazimishwa. Lakini yule ambaye ni mtoto atahitaji kukumbushwa, mama amka uende shule, masaa imefika, amka. Lakini akifika level fulani atajiamsha bila kuamshwa, sababu akiendelea anaendelea kujua majukumu, ataendelea kujua nikifika, sijui kama siku hizi kwa hivyo, lakini wakati wetu watu walikuwa wachapa. Akiamshwa atajua nikichelewa kule mbele sitaitwa mama, itachapa. Na kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo mpaka wapendwa hawa, kile ambacho kinamsukuma si kwamba nisipoenda nitafanywa kitu na mtu, lakini najua yale ambayo kwa mbele yangu, I need empowerment before I begin the day. Kwamba ile level naenda, haya majira nahitaji maombi mengi, unajipangia unakuja. Hiyo ndio itakutofautisha na watu. Huyu Danieli hakuambiwa na mtu kunaomba siku tatu, wala hakuwa na pastor ambaye alikuwa anamshawishi, lakini siku tatu, si mara tatu kwa siku. Nafikiri alikuwa anaanza morning glory na anamalizia na jioni, sijui ya jioni ilikuwa inaitwaje, lakini hiyo tu ilianza kumtofautisha, roho ya ubora na ika faithfulness na hiyo maombi, hata misukosuko ikija. Hata nimalizie hapa, Watu ambao huomba genuine prayer, their roots is in the realm of the spirit. Na kwa hivyo hata mambo yakija inakaa kuwazamisha, watasimama imara. Sema amen. Sema amen. Hata mambo ikitokea ambayo inakaa kana kwamba ni ya kuwamaliza, itakuwa ya kuwainua, sababu wamejua siri. Mahali pa siri pa maombi, nguvu inazalishwa ya kutenda mambo makuu. Ile kanisa ambayo Bwana atatumia si kanisa ambayo iko weekly, si kanisa ambayo ni jina, ni kanisa ambayo iko na content. Content ni the power of God inside of you, ambayo ni faith which is generated, which is built in the place of prayer and more so in the place of prayer in the Holy Spirit, na pia kwa kusikia neno na hiyo imani ndio inajengeka kwa maisha yako. You become unstoppable, kwamba huwezi ukakosa majira sababu imesema kwamba hautatarajia utiwe moyo. You encourage yourself in the Lord. Hata wakati unasikia ni kama nalemewa, you encourage yourself. Sema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie nikawa mwaminifu, nikawa hodari. Sema, ninakuomba Bwana, haya majira sawasawa na neno lako, kwamba ukanitendee, ukabadilishe mambo yangu kabla, nami nikaone mkono wako mkuu kwa maisha yangu, nami nikashuhudie matendo yako makuu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Take your good offering. Kama walipa na M-Pesa 991070 ndio paybill account to a lipa na M-Pesa. Shaka. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja wetu, pasiwe ambaye atapungukiwa, pasiwe ambaye atakuwa masikini kwa hii nyumba Bwana. Jinsi ulinena neno lako, acha ukalitimize, kwamba kutoka hapa Bwana, wengi mapato yao yatapanuka na maisha yao yatabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Naomba hii sadaka uturiki mtumishi mara mingi, milango mikubwa ikafunguka leo, jinsi wamekuheshimu, acha kaheshimika watu wako kwa jina la Yesu Kristo, mara kuamini.